Ni sherehe ya kumlaani kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Fatou Bensouda. Lakini kwanza ni denzi. Naam, denzi ya mwongozo. Mwongozo wa maandalizi ya sherehe ambayo wazee wa jamii ya Pokot iliyo mojawapo ya koo kuu za Kalenjin wameandaa. Sherehe hii kwa mujibu wa wazee hawa ni ya kupunga pepo zilizompanda Bensouda ambaye anaongoza kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang.
This is Pokot County prayers. And because ASP is next week, it's beginning next week, I want to tell Assembly of State Parties that they have one of the best opportunity in the world in this upcoming meeting to rescue the court.
Wazee hawa walimchinja ng'ombe kisha kuchoma nyama bila kuchuna ngozi. Baada ya haya walikusanya bakora zao ambazo ni ishara ya mamlaka na kufanya maombi maalum ili kuzifanya kesi hizo ziporomoke. Na iwapo Bensouda hatazifutilia mbali kesi hizo, basi atapatwa na laana.
Sisi tunataka yeye akuja kwa Pokot aongee na sisi. Tuulize yeye, kwa nini wewe unataka kufunga wale? Wamefanya makosa gani? Na Raila ndo alitafuta Kiketi na Kibaki. Na hao hawajakamatwa.
Tumeunga mkono ile mswada ama petition ambayo imepeanwa na Mheshimiwa wa Pokot South, Mheshimiwa Pkosing, kwa mambo yale yako yanaendelea kule Hague, kwa sababu vile washahidi wamejitokeza na hiyo koti imetaka kutumia washahidi wale walikuwa wamewachwa kando. Sisi tunaunga kwamba inafaa kesi hiyo isimamishwe mpaka wale washahidi wachujwe vilivyo. The witnesses must be vetted.
Maombi haya yanajiri siku chache baada ya mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kuwasilisha barua ya kutaka mahakama ya ICC kufutilia mbali kesi dhidi ya Wakenya hao.
Na tunataka siku ile hii kamba nyororo ya shetani yenye imetufunga ikifunguka, Pkosing na gavana na viongozi wote tutakuja hapa tena tusherekee.
Kulingana na wazee na viongozi hawa, wanaofaa kushtakiwa ni Rais mstaafu Mwai Kibaki na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Alex Kiarie, QTV.